Proverbs 16 yote. Twende tusome Proverbs 16 yo. Inasema, hebu tusomee Andrew ndio tuweze kusikia vizuri kwa Kiswahili. Nataka utusomee kutoka hapo, tusomee kutoka hapo 2. Tusomee, wacha anza hapo 2 na 3. Hapo peke yake.
Hii ni Methali 16:2 na 3. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe.
Sikiza, njia zote za mtu ni safi yeye mwenye, kulingana na macho, kulingana na maono, kulingana na mahusia. Kwa hivyo njia, sometimes tunaonanga njia zetu zikiwa safi kwa sababu tunapima na kiwango chetu. But the motive,
Bali Bwana huzipima roho za watu.
Bwana Yesu Kristo sifiwe. Bali Mungu ndio upima roho zetu. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Mungu ndio upima roho zetu. Sometimes unaweza ona ukiwa sawa, unaomba, unafunga, unafanywa hii, lakini unaona njia zako ziko sawa kwa sababu uko sawa. Lakini Mungu ndio hufuatilia your motive. Na pale nilisema ya kwamba mara nyingi tunapimana nje. Unapima vile mtu amevaa, unapima vile mtu anakaa, unapima ile nyumba mtu anakaa, ile gari mtu anaendesha, but hujui zaidi kuliko ule. Haleluya, hujui zaidi kuliko Mungu. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Na hasa tuombe kuenda kulingana na njia za Mungu. Hii Biblia tukiisoma itakuwa inatukanya. Do you know kuna watu wanasoma Biblia wakifika pahali hapafai wanaacha kwa sababu already imekukanya. Unabii wote uko hapa na unabii wote tunatolewa, haujatoka nje wa neno. Ni sisi huwa hatusikii na hatusomi neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Haya, ya tatu.
Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Bwana Yesu Kristo sifiwe. Mkabidhi Mungu njia zako zote na kila mipango yako yote itafanya nini? Bwana Yesu Kristo sifiwe. Yeye ndiye atakupangia mipango yako yote mpaka mwisho. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Mara nyingi huwa tunaomba ama mara nyingi Mungu anatenda, lakini tunakosa kukumbuka vile tulikuwa tumeambia Mungu, wacha mapenzi yako itendeke.